Bwana, inakuwaje? Mimi naitwa Ubwenke na hii ni Ubwenke TV. Nakukaribisha katika chaneli yako pendwa kabisa, chaneli ya watu. Bwana, sasa leo niko na dada Amina hapa. Na tumekuja hapa, hii nyumba inasemekana dada Amina alipigana huko alikotoka. Dada yetu bwana alikuwa anakaa huko nchi za watu, ugaibuni huko. Amepiga mishe zake huko, amefanya mambo yake mishemishe, wametafuta hela, kamtumia mume wake, au sio bana? Mume wake bwana asikia zile hela zilizokuwa anatumia, kajenga mjengo, amespend na mwanamke mwingine ambaye huyu ni shoga yake. Yuko mndando yuko naye. Dada amenitafuta, amesema tuje hapa tumsaidie namna. Kwa bwana hapa sisi tumekuja. Kwa hivyo bwana tuingieni ndani tujaribu tuone kama tutaweza au inakuwaje. Maana mjengo wenyewe si mmeuona lakini dada umeona mjengo?
Nimeona.
Tunaweza kutoboa kweli?
Tusitoboe kwa nini wakati hela ni za kwangu?
Mjengo dada Amina. Mjengo dada Amina sijajua. Ngoja tu njoo tujaribu, njoo tujaribu. Kamera. Kaa kwa hivyo ndugu yangu tupate vizuri, kaa kwa hivyo tupate vizuri. Dada Amina. Dada Amina, tuondoke. Jengo umeliona hapa, tunajaribu pia bahati kama inawezekana, kama tumekosea nyumba. Watu jaribu. Odi. Wenyewe. Hapo kweli. Ah, dada mambo.
Karibu.
Uko poa? Bwana.
Unaenda?
Eh? Hatukuwa nataka tukae kwa ndani maana hapa nje si unaona.
Shida ni? Karibu. Mbona siwaelewi?
Samahani dada.
Mbona mambo ya makamera nini mara mamaiki, shida ni nini?
Huyu dada unamfahamu sijui? Au ngoja tufunge mlango.
Fahamu, namfahamu.
Unamfahamu?
Mm.
Kweli?
Mbona siwaelewi eti?
Usichoelewa nini? Nenda kamtoa mwanaume wako aliyokuwepo ndani. Aje hapa nieleze kila kitu na nipe hati yangu ya nyumbani, sitaki maelezo. Sijui unaelewa?
Mwanaume.
Mwanaume.
Mbona siwaelewi? Eh?
Dada sikiza, ngoja labda niweke nini mstari kwenye unyofu. Ah, mimi naitwa Ubwenke najua.
Hebu ngoja kwanza, naombeni muondoke. Mimi siwaelewi kabisa, mnakuja ni kwangu bila ridhaa yangu. Naomba muondoke.
Dada sikia.
Ah, naombeni muondoke.
Ngoja.
Nitawaitieni polisi sasa hivi, naomba muondoke.
Hao polisi mimi ndo nawataka.
Naombeni muondoke.
Hao polisi mimi ndo nawataka.
Naombeni muondoke.
Kama usijifanye umechanganyikiwa, hao polisi mimi ndo nawataka.
Mbona sikuelewi?
Mimi nimevurugwa, nimevurugwa. Unajua wewe bwana wako mimi nilipitia changamoto gani?
Bwana gani?
Unajua nini bwana gani?
Bwana gani unamzungumzia wewe?
Huyo ambaye amekuweka humu ndani.
Dada subiri, labda nikujaribu kukuwekea nani katika ni jambo katika mstari mnyoofu, sawa? Umesema unamfahamu, si ndio?
Ndio.
Ni rafiki yako.
Eh, wa kipindi hicho maana alisafirigi sijui aliendaga wapi. Eh, alikuwa rafiki yangu.
Sasa mimi huyu amenishirikisha hili jambo,
Kukushirikisha jambo gani?
hili ambalo tunaliongelea hapa sasa hivi.
Sasa hivi jambo gani? Mimi siwaelewi ujue.
Uelewi eh?
Dada,
Unajifanya uelewi?
hii nyumba inasemekana ya mwanaume unayekaa naye kwenye hii nyumba ni mwanaume wake huyu.
Unaona hii nyumba yaani hakuna hata senti moja ya mwanaume hii nyumba unavyoiona. Ni kila kitu nimepambana kwa jasho langu, kila kitu nimepambana mimi mwenyewe.
Sikiliza. Mimi naona ananichanganya.
Mbona siwaelewi nyie? Mnataka nyie matapeli eh?
Ah, dada sikiliza dada, subiri ngoja.
Mimi naenda kupiga simu polisi. Mimi naenda.
Wewe sikiliza.
Ngoja kwanza, subiri, ngoja kwanza. Yaani usitumie sana nguvu, usitumie nguvu kufanya jambo likawa gumu, sawa? Dada huyu Amina mimi amenishirikisha hili jambo. Amesema yeye alikuwa anakaa nchi ya nje, sio ni wapi. Lakini katika yeye kuwa nje ya nchi alikuwa anamtumia mume wake hela. Unanisikia?
Sasa mambo ya mume wake mimi yananihusu nini? Mume wake kumtumia hela yanahusiana vipi kuja nyumbani kwangu? Tena na mambo ya makamera yanahusiana vipi kuja nyumbani kwangu?
Afu wewe unajua usijitoe akili. Unajua usijitoe akili.
Kujitoa akili kivipi? Unajua mimi siwaelewi nyie.
Unajua dhuluma ni mbaya.
Dhuluma gani?
Dhuluma, unajua dhuluma ni mbaya.
Dhuluma gani?
Dhuluma gani?
Hivi wewe ushasema ni mume wako, unakuja kumfuata kwangu, mume wako anakujaje kwangu?
Huyo mwanaume yupo ndani na hapa hivi ninavyoongea ananisikia. Naomba tu atoke huko ndani aje anikabidhi hati ya nyumba. Yaani siwezi kuelewa hata sekunde moja. Naona wewe unamchelewesha, mimi naenda kumtoa huko huko.
Wewe unaenda wapi?
Wewe usinichanganye.
Ah, ngoja, subiri, ngoja, ngoja.
Unaenda wapi? Hebu
Eh, tena na viatu vyake hivi hapa. Viatu hivi hapa na mimi ndo nilo afu wewe.
naomba uniache.
Subiri.
Unaenda ndani kufanya nini?
Kufanya nini?
Niwezi na waitieni wezi sasa hivi.
Hivi viatu mimi ndo nilokutumia zawadi kutoka nani.
Na waitieni wezi. Nakuja kutoka Naomba uniache na waitieni wezi sasa hivi.
Kwa hiyo sitaki
Naomba niache.
huwezi kutoka hapa.
Wewe toka hapo ndani.
Alafu
Wewe.
Naingia ndani kufanya nini?
subiri.
Yaani kaka sikiliza.
Yaani ndani huko hamuingii. Tena naombeni muondoke sasa hivi. Ondokeni sasa hivi.
Yaani kaka sikiliza. Umesikia?
Sasa hivi kabla sijamwagia maji ya moto.
Wewe, hebu mwagia hayo maji ya moto nataka kuyaona.
Naomba muondoke, naomba muondoke.
Tuondoke twende wapi?
Hivi habari za mume wako inahusiana vipi kwenye nyumba yangu?
Tuondoke twende wapi? Sikiliza,
Mara sijui akupe hati, mara akupe nini. Naomba muondoke. Naombeni muondoke.
usijifanye kama mimi sijaelewa. Hakuna anaondoka hapa.
Nikivunja kamera
Umesikia kaka? Na hivi viatu hapa mimi ndo nilomnunulia kutoka Arabuni.
Wewe una viatu?
Nimenunua viatu kutoka Waarabuni, mimi mwenyewe ndo nimemtumia zawadi. Waarabuni, unashangaa nini?
Karibuni.
Unajua hata bei yake.
Yaani naombeni muondoke.
Unajua hata bei yake.
Naomba muondoke.
Naomba mwambie atoke.
Naombeni muondoke sasa hivi, naombeni muondoke.
Mwambie atoke huko ndani, siwezi kuondoka hapa. Yaani mimi siwezi kuondoka.
Naombeni muondoke.
Dada Amina, dada Amina taratibu basi dada Amina. Mbona hivyo? Taratibu. Tunaweka mambo sawa sawa. Unajua mkiwa mnapiga kelele hivi tunaonekana wote hapo watu wa ovyo. Sawa? Ni kweli ndani yupo jamaa?
Jamaa gani? Jamaa gani mnaomzungumzia nyewe?
Jamani, kuhusu nini hapo mleta wewe nje mimi kumalizana naye hapa.
Naombeni muondoke. Mimi naombeni muondoke.
Taratibu basi. Taratibu. Ni kweli upo ndani jamaa?
Jamaa gani?
Jamaa huyu hapa.
Nasikia hata mbona tukimtafuta kama hayupo.
Yaani unajua unanitia hasira.
Unajua mnanizalilisha. Mnanizalilisha mnajua.
Sasa nakuzalishaje dada? Uso
Na kudhalilisha unajidhalilisha. Ungekuwa hutaki kudhalilisha usingechukua wanaume za watu. Umekuja kukaa kwenye nyumba ambayo hujui hata bei yake ya tofali.
Mwanaume gani unamsemea wewe? Mwanaume gani? Mwanaume gani?
subiri basi.
Unajua mimi nitampasua kaka huyu.
Unakaa kwa nyumba. Hebu jaribu, hebu jaribu, hebu jaribu, hebu jaribu.
Nitampasua sasa hivi, nitampasua. Naombeni muondoke. Nitampasua sasa hivi, nitampasua.
Eh, sawa.
Eti aibu. Unakaaje kwenye nyumba hujui hata bei yake ya tofali? Unajua nimehangaika kiasi gani kwa Arabuni? Umekalisha tu mimi unanitia aibu. Aibu unanitia aibu. Kusanya vilago vyako namwambia mwanaume wako nataka hati ya nyumba niondoke hapa. Yaani usinichanganye kabisa.
Wewe umechanganyikiwa. Yaani mpaka ndani siwaelewi.
Umechanganyikiwa eh? Utajua kama nimechanganyikiwa nimechanganyikiwa.
Siwaelewi kabisa, siwaelewi. Naomba muondoke. Naombeni muondoke.
Kwani subiri kwanza. Unajua mimi mambo ni kama vile nimeshinda kwa sababu nyinyi kama hamtaki kusikilizana, kuelewana, kumaliza jambo katika kwenye usawa. Dada Amina, hivyo hapa mnataka kupigana au mnataka jambo tumalize kwenye usawa?
Mimi nataka hati ya nyumba. Yaani hapa akitaka mimi tuelewane kwanza wewe unataka kusemaje?
Hati ya nyumba ulinipa? Hati ya nyumba ulinipa? Usione nakukalia ukaniona mimi mpumbavu.
Wewe unataka kusemaje? Wewe unataka kusemaje? Wewe unataka kusemaje?
Umesikia?
Wewe unataka kusemaje?
Usione mimi nakukalia chini ukaniona mimi mpumbavu.
Wewe unataka kusemaje?
Hebu hebu
Yaani kwa sababu unatumia hela ambazo sijui zimetoka wapi.
Hela gani? Ulinipa mimi hiyo hela? Ulinipa?
Nilimpa mwanaume wangu.
Sasa mwanaume wako anahusiana vipi na mimi?
Yuko ndani, viatu vyake ni hivi.
Yupo ndani wa wapi?
Viatu vyake hivi hapa si nimemnunulia.
Kwani wewe kimoja tu vyote si vinafanana?
Wewe unajua bei ya hivi viatu? Unajua viatu vimetoka wapi?
au hebu au si
Mimi nitampasua huyo. Naomba umuondoe, nitamchakaza.
Eti mimi nitampasua kwenye nyumba yangu.
Nitamchakaza sasa hivi, nitamchakaza.
Kwenye nyumba yangu, kwenye nyumba yangu.
subiri, msipasuane, msipasuane.
Nitamchakaza. Nyumba yako ya wapi?
Hebu dada, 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 hebu
Nyumba yako ya wapi?
Mwenyewe umekaa kabisa una relax kwenye nyumba ya mtu.
hebu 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 bwana ngoja.
Bebe naombeni
Dada, hebu sikiliza. Dada,
Eti mtoe, wewe utoke.
hebu naombeni msikilize kitu kimoja, sawa? Unajua haya mazingira kuna majirani. Sasa tunapokuwa napiga makelele kama hivi tutakuja kuonekana wote hapa sisi wote kama
hayo mazungumzo yenu naombeni mkafanyie huko nje, ila sio kwenye nyumba yangu. Naomba mtoke hapa, sitaki kuwaona.
Hivi kwenye nyumba gani?
Nitavunja hiyo kamera yenu, nitavunja hiyo kamera yenu na nitampasua huyu mdada.
Msichana, nyumba gani? Mbona umejidanganya? Nyumba gani? Hebu nipasue.
Unajua mimi siwaelewi.
Hebu nipasue.
Nitawapasueni wote na hizo kamera zenu nitazivunja vunja. Naombeni muondoke.
dada, dada, hebu subiri.
Ondokeni, ondokeni.
Ngoja niongee na huyu kwanza basi.
Kumbe hamnijui sasa.
Dada, hebu tuongee nje, tuongee nje.
Tuongee nje ya wapi bwana? Na yeye mtu ushaona hadi nyumba yangu na niambia je tuongee nje, mtu ushamkuta kabisa yupo hapa.
Ah, yani
Sasa wewe unanisaidiaje mimi hapa unaniambia tena tutoke nje tuongee, tunaongea nini?
sasa ngoja, unajua hii vitu ni kweli bwana, anachongea kameramani wangu. Tuhusishe sheria. Maana kusema uchukue sheria mkononi hapo mwisho wa siku tunaonekana sisi ndio wenye makosa. Dada Amina, nakwambia kabisa. Hapa sisi tutatumia nguvu, tuingie humo ndani tutaambiwa sasa tumevunja vitu, tumeharibu vitu, sisi wezi, itatukosti. Dadangu, sawa? Hebu tuongelee kwanza hapo nje.
Ila wanaume nyinyi.
Tuongele nje acha. Unajua mimi niliona hapa ni kitu fulani chepesi, lakini sasa inavyoonekana hii. Hey.
Kweli mimi ndo naondoka hivi hivi kwenye nyumba yangu kweli?
Tukae hapa nje, tuongee vizuri hapa nje. Tuongee hapa vizuri. Yangu. Bwana ndugu yangu ni jambo zito sana mimi ninavyoliona. Sasa hapa tukisema tushughulikie sisi wenyewe. Yaani tutakuja kuonekana. Unaona anataka kutuitia sisi wezi. Si umeona anataka kutuitia sisi wezi.
Angekuja huyu mwanaume hapo ndo ningejulikana kama mwizi au vipi.
Sasa yule jamaa mwenyewe anaonekana si ndani mule hayupo, sijui vipi.
Yupo, viatu vyake si vile pale nje, na maana na yule katoka kuvivua sasa hivi.
Ina maana kuna mtu amekwambia yupo hapa sasa hivi ndani.
Ndio, mimi kuna mtu kaniambia kabisa, kwa sababu mimi nilishacholeshwa michoro yote na nikamwambia ukimuona ameingia kwenye hiyo nyumba niambie, au kama yupo nyumbani nishtue, ndo kanipigia simu. Ndio maana nikatafuta msaada na wewe ili uje kunisaidia.
Sasa cha kufanya kwanza tuanzie hata kwa mwenyekiti. Yaani ili tukija hapa kama tunakuja tunakuwa kama tuna ushahidi bana, yani huyu anakuwa kama mtu fulani mshahidi kwamba hamna chochote kilichofanyika kibaya, ilikuwa ni amani tu, mambo yote yalikaa kwenye mstari, kama ni haki ya mtu imepatikana basi. Umeshanielewa dada Amina? Kuliko hivi tunavyokuja, mimi nilitaka kuona labda ni kitu fulani chepesi, tunaweza tu tukaja tukaongea naye mtu akaelewa, labda naye akawamuelewa, lakini unavyoonekana sio muelewa. Yeye mwenyewe anaonekana mbishi, anataka kutetea kitu ambacho
Sikashaona anakaa bure, anakula bure.
sasa mimi
Anakaa kwenye nyumba ya kifahari ambayo mtu kashaenyeka huko.
sasa ndio maana mimi nasema kama inawezekana labda tutafute namna tuonane hata na mjumbe au mwenyekiti ili ndio tuje naye, kwa sababu mwisho wa siku hapa itakuwa shida dada. Nakwambia hii ni ushauri wangu, ili isije ikatokea tatizo kubwa zaidi, kwa sababu tunaweza kwa sheria mkononi itatugharimu sisi wenyewe na mimi nikiwemo. Umenielewa?
Sawa.
Hebu njoo tuulize hata kwa majirani hapa, nani mjumbe au nani mwenyekiti. Sawa. Sasa si ni huku, si tuende huku, twende hivi. Usi. Bwana kameraman, kama unavyoona hapa bwana, ili shughuli sisi hapa, acha tukatafute sheria kwanza, alafu ndo turudi hapa, kwa sababu kusema tu force hapa itatugharimu. Bwana, kwa anayetazama tukio kama hili, takiwa kujifunza jamani, takiwa kujifunza. Mtu lazima umuamini kweli na ujue mawazo yake kwa kina, ndio mchukuege jukumu.
Hata eneo lenyewe tuliokubaliana tukajenge sio ni hapa. Ina maana huyu aliamua kunidhulumu moja kwa moja. Ina maana akabadilisha hadi eneo ambalo nilimpangia mimi akanunue.
Kwa maana kumbe kuna kiwanja ambacho kwa hiyo maana akabadilisha kule kaja kujenga huko.
Ndio. Na kile kiwanja nimeenda pale nimeambiwa kishauzwa.
Hebu kwa twende basi bana, hebu kwa twende kwa mwenyekiti.